Hello family, hello my good people. Again it's a fine morning. God has enabled us to meet once again. As well you know, it's your boy Biko Maxwell Omari. Na nimefurahia kujumuika na nyinyi hapa siku hii ya leo guys. Hapo juzi na jana I've not been able to give you an update, but it was a very tiresome mission, guys. Ilikuwa mission moja ngumu sana, hata saa hii tuko mission hivi, hata saa hii tuko kwa mission, and guys, it's a very difficult time kwa sababu kwa hii mission wenye mliona jana, it's a very difficult time. Kwa sababu gani? Kuna mzee amerudi, Mzee Amos, na mzee huyu jana tulimspot akifanya machunguzi yake, alikuwa sijui alikuwa anachunguza nini, but we still don't know what was yesterday, we did not know what was happening, kwa sababu tuliona Mzee Amos akiwinda kijana mmoja. Kijana huyu alikuwa anasema tulikuwa ametoka Bondo ni nini. If that was not enough, as if that was not enough, leo hii tumemspot Mzee Amos bado kwa msitu, na mzee ule alikuwa na machungu sana. Mzee ule siku hii ya leo alikuwa na machungu sana, alikuwa anampiga yule kijana na wakiwindana pale msituni, wakianza walikuwa wanapigana kwa ile katika ile harakati, ule kijana akatoka mbio, and then we don't know where this boy has gone. Like huyu kijana akapotea hapo, tukapata huko mbele ni mmoja kati ya wale vijana walikuwa wakihusika kwa ile kazi ya utekaji nyara. And guys, is like Mzee Amos amekuja kumalizana na hizi gang. We still don't know. The same day tulimwona Malkia kwa hidden camera, sasa hivi wamevalia mavazi ya wanadamu wa kawaida, wamevalia mavazi ya wanadamu wa kawaida. Kwa sababu gani? Wamekuja kuwachanganya watu. Yule mwanamke na ambaye tulikuwa tukifikiria tulimwangamiza, madamu wa Qatar, kumbe alishaingizwa katika uchawi na ako na nguvu ya kutokomea na kujibadilisha. Sisi tukidhani ya kwamba tulimwangamiza tukamjeruhi na kumfanyia mambo yetu, kumbe haikuwa yeye, ilikuwa ni nafsi yake. Kwani huyu madamu wa Qatar ako na nafsi ngapi? Jana katika hidden tukaona wakiwa watatu, Malkia, huyo madamu wa Qatar pamoja na Agent X pia amefufuliwa, na wote wanawindana na sisi, lakini hawataweza kwa kuwa sasa hivi hawajui tunakoishi, hawajui tunaishi wapi. Unaona guys, and it's very challenging. Kwa sababu gani? Kwa sababu these people are like they have been sent, ni wachawi, mizimu wameamua hatutakaa na amani, they are here to revenge. Lakini wakati mnaomba, wakati mnatuombea, and I really thank you guys for the ile group ambayo nilipata pale, mnatuombea, mnatuweka into your prayers guys, I really do appreciate and I am happy to be among the group wa wale watu ambao wanamtukuza Mungu mahala pale, na niko like I'm happy to join you guys. And then another thing, the listeners have been praying for us, please continue praying for us. Na kama hujasubscribe kwa hii channel, please subscribe kwa hii channel kwa sababu these things, hata saa hizi nimetoka mission, mkiangalia hapa, hii ni damu, hata nguo yangu imetoka kuraruliwa sasa hivi. Imechafuka, ukiniangalia nimechafuka. Ukiangalia miguu yangu nilikuwa nakimbizana na watu, ukiangalia hapa cameraman if you can zoom, ilikuwa ni vita by the way guys, ilikuwa ni vita. Ukiangalia mkono ndio hii, hata ndio hii nguo wamerarua, but I really thank God kupitia ile kitambaa sijaweza kujeruhiwa, sijaweza kujeruhiwa kwa sababu hao watu wako watu wengi, but we are making it our mission. Tulisema tunachukua kazi hii, hawatafanikiwa in the mighty name of Jesus. Kila time tukiweka maombi, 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 kila time tukiweka maombi na vitambaa na mafuta pamoja na maji matakatifu pamoja na Biblia. Na watu guys, tulipata hadi Biblia ya Mwenyezi Mungu wameweka ni wadudu, wamefugia wadudu ndani katika Biblia. Mtaona pale kwa Sisaka Show leo tumepata kwa watu hadi Biblia wameweka wadudu ndani, wanakula neno la Mungu. Inasikitisha sana.
Ni hao. Ni hao.
Unawasikia?
Wanakuja.
Hapana, hawezi wakatuona hapa. Guys, we are still on this mission. We are still on this mission, lakini lazima tuhakikishe ya kwamba Tumemaliza kazi hii. Hii kazi ya utekaji nyara, kazi ya kusafirisha watoto, kazi ya mizimu, kufanyia mizimu kafara. I was once there, na nimesema ya kwamba kazi hii lazima tuhakikisha kwamba tumeisisitiza, like tumeumaliza, tumeiweka kikomo in the mighty name of Jesus. So guys, camera itabidi unifuate tuende tutoke this way. Camera, tusiende hapa, tusipitie hapa. Tupitie hapa. So guys, keep on subscribing, keep on following, keep on sharing and keep on praying for us. Leo hii pale mida ya jioni saa 5 tutakuwa katika kanisani, tutakuwa kwenye maombi in that group. And guys, make sure that your faith, imarisha imani yako. Faith and prayers is all that we need. Wewe kama mtu ambaye ameokoka, hakikisha kwamba imani yako umejenga maombi yako na imani yako iko dhabiti, umesimamisha imani yako imara, ndiposa ukaweze kukabiliana na watu hawa. See you later guys. Cameraman,